Kupima vitu na kutumia matokeo kama data.
Hamjambo wanafunzi? Marahaba, kaeni. Leo tutajifunza namna ya kupima urefu na kutengeneza jedwali la chale. Ili kufanya hivyo, inatubidi kufanya kama mafundi waashi na mafundi wajenzi. Katika kijiji wanataka kujenga shule yenye madarasa kama ya awali. Kwa hiyo ili kuweza kuwasaidia ni lazima tupime vitu vilivyoko darasani, umbali kutoka kitu kimoja hadi kitu kingine, na kutengeneza michoro ya chale. Tutatumia viganja vya mikono, hatua pamoja na miguu. Hiki ni kiganja changu cha mkono. Hebu mnionyeshe viganja vyenu vya mkono vizuri. Shusha chini. Simameni mnionyeshe miguu yenu. Ehe, vizuri, kaeni. Nionyesheni hatua za miguu yenu. Vizuri sana, turudi tukae. Je, unafikiri meza ina urefu gani kwa kutumia kiganja cha mkono? Riziwani?
Na viganja 6.
Vizuri, umejitahidi.
Viganja 9.
Hebu nipime. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Umejitahidi vizuri. Je, kama tunataka kupima upana wa mlango, tutatumia kipimio gani? Kiganja cha mkono, mguu au hatua? Mema?
Nitatumia miguu yangu.
Njoo hapa utupimie. Nenda kapima. 1, 2, 3, 4. Kazi nzuri sana. Je, tunaweza kutumia hatua kupima mlango?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa nini hapana? Paskali?
Kwa sababu hatua ni ndefu sana kwa kupima mlango.
Uko sahihi. Hatua ni ndefu sana. Hatuwezi kupata vipimo sahihi. Ni kitu gani tunaweza kutumia kupima kwa kutumia hatua? Milka.
Urefu wa ukuta.
Je, unaweza kuja kupima?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Vizuri sana Milka. Je, unaweza kutupimia umbali kutoka kwenye dawati lako hadi ubaoni? Haya, nenda katupimie.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Vizuri sana. Hebu tumpigie makofi matatu. Kila kundi litapima dawati, urefu wa ubao na urefu wa ukuta. Haya sasa, alafu mtaandika majibu yenu katika daftari zenu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Wa kupima na kulinganisha urefu, umbali, kimo, uzito na ujazo ni muhimu kwa maisha yetu ya kila siku. Wanafunzi pia wanapaswa kuwa na uwezo wa kukadiria vipimo. Katika mazoea ya kawaida, kukadiria huwa ni jambo gumu sana, hasa kwa wanafunzi wadogo. Kwa hiyo, tunaweza kutumia maneno kama vile karibu na, zaidi au pungufu ya na karibia katika maisha ya kila siku ili kujenga msingi imara wa kupata jibu sahihi.
Kundi hili hapa, ukuta una urefu gani? Hemedi?
Urefu wa miguu 25.
Vizuri. Na kundi hili hapa, ukuta una urefu gani? Ehe, Ana?
Urefu wa miguu 24.
Je, inawezekanaje ukuta mmoja ukawa na urefu wa miguu tofauti?
Tofauti ya urefu wa miguu huleta vipimo tofauti kwa sababu miguu ni moja ya vizio visivyo rasmi.
Mguu wangu ni mkubwa kuliko ya kwenu. Kwa hiyo nitakuwa na miguu michache zaidi nitakapopima ukuta. Sasa tutakwenda kuwasilisha vipimo letu katika jedwali la chale. Vipimo mlivyopima na kuandika katika daftari zenu zinaitwa data. Na hili hapa ni jedwali la chale ambalo tuna sehemu ya vipimo vyetu ambapo ni vitu, chale na idadi ya miguu. Je, ni kundi lipi litakuja kuwasilisha idadi ya vitu kwa kuweka chale katika jedwali letu? Ehe, kundi hili hapa mkaniandikie vitu tulivyovipima katika jedwali letu. Leonia. Vizuri. Je, ubao ulikuwa una urefu gani? Miguu 20. Vizuri, nenda kakae. Sasa nitawasilisha miguu 20 katika jedwali letu la chale ubaoni. Tulipata ubao una miguu 20. Kwa hiyo katika jedwali letu la chale tutawasilisha hivi. Tutaandika vijiti katika safu ya chale kwa kuandika vijiti vitano vitano, lakini kila kijiti cha tano tutakiweka katika wima kama hivi ifuatavyo. Tulipata miguu 20. Tunaanza 1, 2, 3, 4. Kile kijiti cha tano kitakaa juu ya vijiti vinne. 5. Tunaanza tena. 1, 2, 3, 4, 5. Tunaendelea. 1, 2, 3, 4, 5. Tunaendelea mpaka tumalize miguu 20 yote. Tunaanza tena. 1, 2, 3, 4, 5. Sawa? Na katika safu ya idadi ya miguu tutaandika ile idadi ya miguu tuliyoipata. Tutaandika 20. Sawa? Sasa nataka mvulana mmoja aje kuniwasilishia idadi ya miguu tuliyoipata katika dawati.
Lengo kuu la kukusanya na kusoma data ni kujibu maswali ambayo majibu yake bado hayajawa wazi.
Ulipata miguu mingapi? 12. Njoo tu.
Shughuli ya utafutaji wa data huwasaidia wanafunzi kukuza uwezo wao wa kukusanya taarifa mbalimbali zitakazowasaidia kujibu maswali. Hii itawasaidia kujifunza namna ya kufanya maamuzi sahihi kwa kuzingatia ushahidi. Ili kupata data, tunapaswa kupitia hatua kuu tatu ambazo ni: 1. Uchunguzi. 2. Kukusanya data. 3. Kuandika na kuwasilisha katika jedwali la chale na grafu kwa mihimili. Na 4. Kutafsiri data na kutoa matokeo.
Kazi nzuri sana watoto. Sasa tunakwenda kulitafsiri jedwali letu. Je, ni kitu gani kina urefu zaidi? Ni kitu gani kina urefu zaidi? Happiness?
Ni ukuta kwa sababu una miguu 24.
Haya, vizuri sana. Je, nani anaweza kulinganisha urefu wa ukuta na mlango? Shedrack?
Ukuta ni mrefu kuliko mlango.
Vizuri sana. Makofi matatu. Vizuri sana wanafunzi, kazi nzuri sana. Leo tutafanyia kazi namna ya kupima uzito na kutengeneza jedwali la chale. Nitachukua picha mbili za wanyama alafu mtaniambia kipi ni kizito zaidi. Tunatumia mizani katika kupima uzito wa vitu viwili. Katika
Kumbuka kuwa katika mizani, sehemu inayoshuka chini huwa ni nzito zaidi.
kinachoonyesha uzito. Sasa nani anaweza kuniambia kati ya tembo na siafu kipi ni kizito zaidi? Ehe, Yusta?
Tembo.
Tembo. Vizuri sana Yusta. Njoo utubandikie wanyama hawa katika mizani yetu iliyopo hapa. Haya Yusta, tunaomba utubandikie tembo katika sehemu ya mizani iliyoshuka. Vizuri. Tunaomba utubandikie tena siafi katika sehemu ya mizani iliyonyanyuka juu. Kazi nzuri sana. Haya, mtakwenda kulinganisha hivyo vitu vidogo juu ya madawati yenu, mjue ni kipi kizito kuliko kingine.
Katika shughuli hii, mwalimu anawaeleza wanafunzi kuwa kila kikundi ni kibanda cha soko na kinauza bidhaa. Wanafunzi wanatakiwa kupima vitu viwili ili kukadiria bei yake.
Muweze kulinganisha hivyo vitu kwa kutumia mikono.
Nafikiri kitabu ni kizito kuliko kasha la penseli.
Mwalimu atawauliza wabuni kipi ni kizito zaidi. Kisha mshiriki katika kila kikundi ataweka kitu katika mizani kuangalia kama walikuwa sahihi. Wanafunzi wanaweza kutumia mawe madogo kupima uzito wa kitu.
Haya, chukua mawe utupimie. Vizuri sana Happy. Kitabu kina uzito gani?
Kitabu kina uzito wa mawe 22.
Vizuri sana, kazi nzuri.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Sawa Robert, tuambie, kasha la penseli lina uzito gani?
Lina uzito wa mawe 8.
Kazi nzuri, nenda kakae.
Mwalimu atatengeneza jedwali la chale kwa kutumia uzito wa vitu.
Ehe. Nani atatusomea maandishi hayo? Kindamba.
Kitabu ni kizito zaidi ya kasha la penseli.
Sasa kila kundi linaandika sentensi inayoonyesha ulinganifu kwa kutumia maneno kama zaidi ya, pungufu ya, kama vile, kubwa kuliko, ya mwisho, na zinasomwa darasani.
Tofauti. Kazi nzuri sana wanafunzi.